39, kitabu ya Isaia. Isaia 39. Hapo ndio tutaanza masomo yetu siku ya leo. Kuna mambo mtu anafaa kujiwekea yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kichwa kitakuwa cha ujumbe wetu siku ya leo. Keeping some things to yourself. Kuna mambo unafaa ujiwekee. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mambo unafaa nijiwekee, nisiambie Mama Brian ni bibi yangu Bishop. Ambayo ni ya? Kuna mambo unafaa ujiwekee hata kama unapenda Mama Mombi, kuna mambo unafaa ujiwekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kumaanisha ni ukora, lakini kuna mambo unafaa ujiwekee, maana wakati utaongea kuanguka kwako kutaanzia wapi?
Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ya mtu na kuna mambo ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waikuma kwenda to siaku na siatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapa ndio watu wengi, wazee wengi na mama wengi wamepotelea hata katika ile dunia tuko siku ya leo. Kuna watu wameoana na wamepotelea wapi? Ati maana unapenda bwanako sana, unapenda bibi yako. Wewe kila kitu unaanza kumpelekea, unaanza kumpelekea. Ukiona hii unampelekea, ukiona hii unampelekea. Shida inaanzia wapi? Chapter number 39. Bishop utanisaidia kusoma. Nataka unisomee 39 mstari wa kwanza.
Isaia 39 mstari wa kwanza. Wakati huyo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli aliyepeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari ya kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa hiyo ndizi ukichukua hapo juu ni wakati Hezekia alikuwa mgonjwa, akaambiwa kwamba ajigawe maana anaenda kufa. Biblia inatuambia kwamba akageuza uso wake kwenye ukuta, akaomba Mungu na akaongeza miaka 15. Hapa sasa ndio tuko. Hiyo nilikuwa nawagusia ndio ujue tuko wapi. The context. Mfalme wa Babeli aitwa Merodaki Baladani. Biblia inasema kwamba aliposikia ile habari aliipeleka barua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nani? Kwa Hezekia. Kwa sababu amekuwa hawezi lakini amepona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ukiangalia hapo unaona kwamba mambo hutembea sana. Huyu alikuwa Israeli Hezekia, huyu mwingine alikuwa Babeli. Akasikia ripoti wapi? Nisome Bishop, endelea.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu,
Bwana asifiwe sana. Wacha twende pole pole. Hezekia alipoona wageni, yeye hata hakutaka kujua ni akina nani. Yeye na yote ni mfalme amefanya nini?
mtembelee,
Ametumana. Si mfalme mwenyewe alikuja, ni kutuma, alituma ujumbe. Akawaonyesha nyumba yake yote, vyombo vyake vya dhahabu, fedha, sababu ya alafu
na manukato na mahamu
na manukato. Yaani kila kitu tajiri wake walionyesha.
na dhamana na nyumba yote yenye silaha zake za vita
Hata mali alikuwa ameweka silaha zake za vita akawaonyesha,
na vyote vilivyoonekana katika hazina zake, katika hazina zake.
na vyote vilivyoonekana katika hazina zake.
Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha.
Meaning ya kwamba alijitoa nguo kabisa. Si aliona marafiki, akajifunua kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni mfalme amefanya nini?
Ametumana.
Alafu bishop kukaendeleaje?
Mstari wa tatu. Ndipo Isaia nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, Watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli.
Bwana asifiwe sana. Mungu akiwa mbinguni hakuona ni jambo likiwa nzuri. Unajua kuna vitu vingine huwa tunafanya, tunafaa tutumie akili. Huyo mfalme alipoonyeshana kila kitu yake katika ufalme wa Israeli, tunajua Waisraeli ni akina nani, Wababeli ni akina ni si watu walikuwa maadui, lakini huyu amejionyeshana. Ndipo mfalme Isaia akaenda kwake, nabii Isaia akamuuliza, hawa watu wamesema nini na umewaonyesha nini? Alimwambiaje?
Mstari wa 4. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako?
Ndipo akasema
Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu. Hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha.
Tusome mstari wa 5.
Ndipo Isaia akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Mstari wa 6. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako na hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
Bwana asifiwe sana. Siku hizi Bishop ukiongea na hawa wanajua mambo ya nyota. Hapa hakuna mtu ajui mambo ya nyota. Kuna mmoja ajui? Eh? Kama hujui wewe sema hujui, si makosa kutojua. Kuna mtu ajui mambo ya nyota? Eh? Mimi utaka kuhubiri watu wanaongea oye, please. I beg you, ongeeni. Eh? Kuna mtu ajui mambo ya nyota? Nani? Eh? Na ukwe frank. Nani ajui nimwambie?
Mimi sijui mambo ya nyota.
Eh? Bishop, hiyo andika ikiwa mahubiri ya siku ingine.
Iko katika YouTube.
Kwa hivyo ndio sababu nimekuambia juu najua iko ni kujifanya wanajifanya. Najua ubaya wangu sijui shortcut. Nilikuwa nakwambia wahubirie maana najua walihubiriwa. Lakini hawafanyangi nini? Kudhagumia. Si ndio? Mlihubiriwa ama mkuhubiriwa?
Tulihubiriwa.
Iko kwa YouTube. Lakini hamjui nyo? Thank you. Kwa hivyo ni kumaanisha hata Sunday hamjui mlihubiriwa juu ya nini? Acha niwaambie watu wa Mungu. Unaona mahubiri wanahubiriwa yale yalihubiriwa tarehe 1 Januari na yale yanahubiriwa leo yanakuwa yameshikana namna gani? Kitu ni kimoja. Bwana asifiwe. Hapa mimi sitaongea habari ya nyota mlihubiriwa. Huyu Hezekia alienda akamwambia, ipo siku itakuja ambapo hivi vitu vyote vilivyo kwenye hazina yako na kwenye manyumba yako na utajiri wako wote vitatwaliwa mpaka, simseme Babeli, kwa wale watu walionya. Bwana asifiwe sana. Vitu vitachukuliwa mpaka Babeli. Praise the Lord. Kanisa, kuna siri zako na siri zenu. Bwana asifiwe sana. Kuna siri zangu na kuna siri za. Bwana asifiwe sana. Huyu aliona wa Babeli akaenda akaonyesha kila kitu. Mungu naye akakuja akamwambia kuna siku itafika hivi vyote vitafanya nini?
Sana na Wababeli.
Unajua kwa mnahubiriwa habari ya nyota kila siku na mshikangi. Ndio mimi sitaki kuhubiri huko. Nataka urelate na ile mahubiri ulihubiri.
Hubiriwa.
Hawa watu wakikuja, barua ilikuwa inasema wanakuja
Kumletea present.
sababu huyu alikuwa mgonjwa na amepo.
Amepona.
Kuonyeshana utajiri Bishop kulitokea wapi? Yeah? Kulikuwa na relationship gani? Unajua kuna mtu ukitembelea saa hii kwake hapa, umemtembelea tu, maybe umwambie hata nilikuwa napita tu nikaona sitapita kama sijakusalimia. Anakuambia maneno yake yote. Bwana asifiwe sana. Yote. Babangu alitufanyia, mama alitufanyia, anakueleza mambo yote kutoka akiwa primary mpaka mahali amefanya nini? Hezekia, sema Hezekia.
Hezekia.
Ya?
Mimi sikutembea kwako maana nilikuwa nataka kitu. Lakini mtu akipitia hapo unamfungulia roho yako kila kitu. Isaia akawaambia, ipo siku hizi vitu vyote vitatwaliwa mpaka. Hebu piga hesabu mpenda amani. Baba yetu mama na mwisho kukula nyama ni 1 month ago. Amepita kwako akamwambia, hey, na jana tumekula nyama haki. Tumekula nyama mpaka sigiri hata nishindwa nikatupa karo. Hebu piga hiyo picha. Huyu ako na mweza chakula. Amepita kwako, acha kuuliza, umeanza kumwambia. Huyu mtu umempanda roho gani? Si afadhali ingekuwa ni mimi Mungu. Anatoka na maombi wapi? Anatoka na maombi wapi? Hapo. Hiyo ambayo umemwambia, ipo siku itatoka kwako, itakuja kwake. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mtu anafaa ajiwekee mwenyewe. Some things are to be kept by you and you alone. Bwana asifiwe sana. Mimi napenda kukaa kama wewe, na si hata unapenda kukaa kama mimi. Yeah? Nike mwadrogo. Si unapenda kukaa kama mimi? Na mimi napenda kukaa kama wewe. Lakini mimi kila wakati tukionana na wewe ni majivuno. Naanza kuambia vile Mungu amenifanyia. Sasa mimi nikitoka hapo naenda kwa Mungu wangu na kelele, Mungu, ni nini sijai kufanyia? Mbona huyu na si mimi? Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umefanya vita, kuwe na vita katikati yangu na nani? Na Mungu. Unafikiri Mungu atakuacha? Eh? Bishop ashahubiri hapa. Mara mingi nikisikia kasema kwamba si shunda zote utole. Ushahubiri hivyo? Ama hata yuko kwa YouTube. Si shunda zote zinafaa kufanya nini? Si shunda zote Mama Kevin unafaa utolee mtu. Kuna zingine wacha waone na macho, si ndio? Si lazima Baba Kuma kwambia amejenga nyumba runga runga. Hapana, wewe kaa utaona wewe mwenyewe. Maana wakati atakwambia unabaki na maswali. Tuko pamoja? Eh? Tuko pamoja? Ushuhuda si mdomo utoa. Ushuhuda hata matendo peke yake yanafanya nini? Si lazima nikwambie, utaona. Sana tuliambia mama Wambui ni mgo. Kuna haja atuambia amepona. Hata bila kutuambia amepona, sisi wenyewe tunaona. Na tunashukuru Mungu kwa sababu gani? Maana tumemuona. Sana hatukumuona. Tukaambiwa ni mgonjwa. Wale walienda kumuona walifanya vizuri. Wale walimuombea walifanya vizuri. Na leo tunamuona. Hata bila kutuambia, tunashukuru Mungu, tunamwambia Mungu ni asante. Praise the Lord. Kanisa la Mungu. Isaia akamwambia Hezekia, kuna siku hivi vitu hivi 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 waliona vitaenda mpaka Babeli. Bwana asifiwe sana. Tangaza mambo yako yote. Florence Marioki. Tangaza mambo yako yote. Kwa wa? Tuambie kila kitu. Ipo siku. Ipo siku. Hiyo kitu utaitafuta shiro ikose. Utasema iliku? Ni mimi nimesema ama ni Biblia? Nikienda kuongea Bishop, hebu nifungulie. Wafalme wa Kwanza 13:9. Praise the Lord. Kuna mambo si ya kuongea. Kuna mambo si ya kuonyesha. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ya kunyamazia. Mimi hupenda sana kwanza, kuna watu wengine marafiki zangu mimi hukaa na wao. Uja na kujanga kujua mambo yao yakiwa amekaa. Na mimi ndio huwa napenda sana. Amefanya kitu na ametuli.
Na ametulia. Hao ndio naona wakiwa marafiki wazuri. Maana anaweza kuja saa ile uko na shinda, ndiye anakuambia ukipiga mahesabu sasa unasikia umezushika. Wewe maybe unaanza kuona ni kama basi yule Mungu ambaye huyu anamwabudu na wako si Mungu mmoja, si Mungu mmoja. Kuna mwingine atakuja si sababu anataka uinuke, anataka kukushusha, akuonyeshe wa hakuna. Yeye ndiye ako karibu na Mungu. Mnia ya Hezekia kuonyeshana vitu vyake vya vita ilikuwa nini? Wale walikuja kumtembelea tu kumjulia hali ya mwili wake. So wangekaa tu table bishop, si ndio? Wakula wakunywa, waambie ni mimi huyu na nimepona, niko salama, endeni mwambie mfalme niko sawa. Amali yake ilikuwa na uhusiano gani na ugonjwa? Utajiri wake ulikuwa na uhusiano gani na ugonjwa? Utajiri wake ulikuwa na uhusiano gani na ugonjwa? Kulikuwa na uhusiano? Ile barua tumeona hapa iliandikwa, aliandikiwa ya kumjulia hali, maana nilisikia ulikuwa umeugua na umepona. Uhusiano wa hizi vitu zingine wote ulitokea wapi? Nilipokuwa naangalia maandiko nikaona Hezekia ni wengi siku ya leo, hata wako hapa Living Glory wengi, hata ni karibu wote, hata Karora pia ni mmoja wa Hezekia. Wako namna gani? Praise the Lord. Akinunua nguo mpya anataka si wote tujue amenunua nini? Eh? Ukinunua kiatu mpya, hiyo siku utakuja kanisani umechelewa, uhakikishe umepita ikisema ko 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 ndio tu. Pinduke tuone ni Karo amekuja na kiatu. Si wewe Karo, ni example. Na mpenda amani vile anakuangalia. Bwana asifiwe. Si lazima tujue. Maana ipo siku. Siku ambayo hatufanye nini? Hatujui. Maana hata wakati Hezekia Isaya alimwambia, hakumwambia ni siku gani, lakini alimwambia kuna siku hivi vitu vyote vitachukuliwa vipelekwe Babeli. Ukiendelea kusoma maandiko kutoka hapo, utapata ni ukweli ilitimia. Ilifanya nini? Maana nabii alimwambia hapo chini aje bishop alimwambia, lakini kwa sababu wewe umekuwa ukipelekana na Mungu vizuri, haya mambo hayatafanyika kwenye ufalme wakati wa ufalme wako. Wakati mtoto wake aliakiti kulitendeka nini? Haya mambo yote alifanya nini? Yalifanyika. Bwana asifiwe. So watumishi wa Mungu, kuna vitu tunafaa tukifanya tuangalie hata nyuma yetu. Ni akina nani wako wapi? Wako hapa. Utanifanyia kitu ukisema ni Francis unafanyia, lakini nyuma yako sikuna John. Siwa ni Karanja. Na nyuma yako nani yako hapo? Si John yako hapo nyuma. Ukifanya kitu unaweka akili ya John kwa akili yako. Felix, wakati unafanyia Waithera kitu, unaangalia nyuma yako unaona hapa, unaona biki hapo. Si nani umeandika mgongo baba Biki? Unamuonaga hapo nyuma? Onyesha Karo anataka kuona. Umeandika ni ukweli. Muonyeshe. Anasumbuka sana. Usifanye hivi. Ameandika. Bwana asifiwe. Ukifanya kitu hivyo umeandika baba Biki hapa nyuma. Ujue Biki yako wapi? Wewe unaona unaendelea vizuri sana. Lakini Biki yako ako hapo. Bwana asifiwe sana. Hezekia akifanya haya mambo alikuwa anajua watoto wake wako. Ni vitu tu aliendelea kufanya. Watu wa Mungu, si kila kitu inafaa ijulika. Umenifungulia pale nikutuma bishop. Hebu nisome.
Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 9. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ulituhubiria about an old prophet and a young, ndio huyo sasa. Bwana asifiwe sana. Wakati mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Jeroboam.
Ehe. Alipoenda kutoa sadaka, huyu mfalme, huyu nabii mdogo ndiye Mungu alimtumia kupeana yale mambo alikuwa anapanga. Na kuna mambo Mungu alimwambia, na Mungu akimtuma huko alimwambia nenda useme hivi na hivi na hivi na hivi, na ile njia ambayo utapita ukienda usirudi, na usikule kitu wala kunywa kitu wapi? Mungu akumwambia aende akaambia watu, alimwambia usi na usipitie. Alitumia usi, that means yeye. Hapa alipofanya yale mambo katika Yuda, ndio tunaona kulikuwa na yule nabii mzee sasa. Ndiye huyu aliposikia yale mambo yalifanyika, akatuma wanawe waende wakaongea na huyu. Hapo ndio tumepata maneno akisema kwamba niliambiwa na Mungu nisifanye, nisifanye. Yaani ni kama kiburi sasa kilimuingia, kwa sababu yale mambo yote Mungu alimwambia ndio yafanye yalitendeka. Sasa ni wakati wa kurudi. Ameambiwa kuja ukule, akamfungulia roho yake yote. Bwana asifiwe sana. Maana hapa alipoambiwa karibu nyumbani ukule, bishop, kulikuwa na haja gani hiyo hadithi yote umesoma hapo? Hebu isome tena.
Mstari wa 6 wa 9. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Bwana asifiwe sana. Hapo juu ndio apeana hiyo hadithi yote, alikuwa ameambiwa nini? Unajua kuna watu hawajui kujibu kitu. Unamuuliza utakula? Unajua. Naanza tu ni sipo, mbili, ndio, hapana. Anakupea ndizi kubwa ya upuzi. Soma hapo bishop alikuwa ameulizwa nini? Alikuwa ameulizwa nini mstari wa 8? Ndio apeane hadithi yote.
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa.
Ehe. Hiyo ilikuwa imetosha ama ilikuwa imetosha?
Tosha.
Hiyo ilikuwa imetosha. Sasa hii ingine alipeana hapo chini ilikuwa ya kazi gani? Ati niliambiwa si nini? Hadithi kujifungua. Hiyo ndio sasa kujitoa nguo. Maana aliposema hata ukinipatia ufalme sitaingia wala kula hapa. Hiyo ilifanya nini? Ilitosha. Lakini hapa tunaona hapo chini anamwambia sitakula, sitakunywa. Mambo ambayo ni unnecessary. Bwana asifiwe sana. Mnajua sisi Wakristo tunapotelea wapi? Mnajua ni kwa nini shetani hutuweza? Tunawezwa na shetani sababu ya mambo kama haya. Maana ukiambiwa ingia, baadaye useme hapana, unaanza story. Ukiambiwa fanya hivi, baadaye ujibu, unaanza hadithi. Bwana asifiwe sana. Katika ile hadithi shetani anapata mahali ya kukutrap. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati tulikuwa vijana, niwaambie ama niwache? Tukienda kuongea na wasichana, tulikuwa tunapenda sana wale wasichana wanasema hapana. Ukimwambia kitu hapana, au tulikuwa tunawapenda sana wakati wetu. Maana wakati anasema hapana na anaongea na wewe, ndio ulikuwa unapata loophole. Maana utaingilia. Lakini mwenye alikuwa anasema hapana na anaenda, huyo sasa ni mgumu. Lakini huyo hapana na kukaa hapo bishop, unaona kamwanya. Mahali utafanya nini? Utaingilia. Shetani yako kama sisi miaka ile. Anakuangalia. Unataka kukaa karibu na yeye na umtaki. Wale kuma. Hebu piga hiyo picha. Niangalie. Hautaki shetani lakini unataka kukaa karibu na mali masengenyo yako uko wapi? Lakini upendi shetani? Mali watumishi wa Mungu wanasengenya na kuongelea mabaya, uko wapi? Lakini upendi? Bwana asifiwe sana. Mali hakuna mapenzi, uko hapo, lakini upendi. Sasa hiyo picha inakujaje, Bishop? Inakujaje hiyo picha? Eh?
Hiyo picha inaingiana?
No.
Eh? Mali mambo maovu yanafanyika uko,
Hapo.
lakini upendi shetani. Bwana asifiwe sana. Kaboi.
Yes.
Mali vijana wenzako anavuta bangi, uko hapo, lakini uvutangi. Do you know who a secondary smoker is?
Do I know?
Who a secondary smoker is?
Secondary smoker.
A second smoke.
Eh.
A second smoker.
Do you know?
The person is next to a smoker. Amo is the second smoker.
The person is next to a smoker. Yes, it's right. Lakini uvuta?
Mtaani.
Lakini mko naye wapi?
Hapo.
Mlikuja kushikwa? Atashika mwenye alikuwa anavuta ama ni wavuta bangi?
Mtabangi.
You include?
Including.
Bwana asifiwe sana. Mungu akianguka siku hiyo mko hapo mkiongea mambo yangu. Atachukua mwenye alikuwa anaongea ama wenye walikuwa anaongea?
Wote.
Eh? Wote pamoja? Wote pamoja. Mungu anaangalia roho zetu, anatuangalia hivi, anaona tumejaa giza tu. Lakini tukiwa kanisani tumeokoka. Lakini kiburi kiko wapi? Kiburi kiko wapi kanisa? Kiko juu. Huyu mtumishi wa Mungu, Mungu alimpatia maagizo simple. Enda kwa mfalme wa Israeli mwambie hivi na hivi na hivi. Tuko pamoja? Na hivyo alipoambiwa alifanya. Lakini akakuja kufanya nini? Haya maandiko ya Bishop tukiendelea kusoma na huko chini, utapata hiyo kiburi ndio ilikuja kumuua. Alifika kwao? Hakufika kwao. Hakurudi mahali alikuwa ametoka, sio alikuwa ametoka Samaria. Hakurudi. Alikufia Judea. Kwa sababu gani? Ya hiyo kiburi. Maana yule nabii alitumia hii mwanya, akamwambia hata hiyo maneno yote umesema ni ukweli, lakini ulipokuwa unaenda hivi, jumia hata mimi ni nabii, Mungu alinitokea akaniambia sababu umefanya hivi na hivi na hivi, uingie ufanye nini? Moto na mkoroko wake. Bwana asifiwe. Akafanya nini? Kwa sababu ni Mungu amesema.
Amesema.
Alipoambiwa sasa aenda, Biblia inasema ya kwamba simba alitoka akamrarua akakufa. Yule nabii akasikia maiti ya yule kijana iko kwa barabara, akatumana akaenda akamchukua akamshika. Mwenye alisababisha kifo yake ndiye alimshika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nati kwa kanisa. Mama Judy, unaona huyo anataka kukuangusha, huyo ndiye atakushika. Ya? Huyo. Huyo huyo. Huyo huyo anajifanya rafiki yako. Kwa wakati utaanguka ndiye atakuwa hapa akikushika mkono. Eh? Akikuonyesha hii dada, si tufanye hivi haki. Tukienda hivi mambo. Kwa sababu gani haya yametendeka? Si mambo yote ya kujulisha watu na si mambo yote ya kuonyesha watu. Bwana asifiwe sana. Huyu kijana angekufa kama angesema tu hapana. Na hiyo ingia ukule. Ingia ukule. Niko na haraka, kuna wali na kimbi. Maana Mungu ndiye alinenea. Alinenea yeye peke yake. Hakutunenea sisi na hakunenea huyo, alimnenea yeye. Instructions zilikuwa zake. Wewe siku ile uliokoka, instructions zilikuwa zako peke yako. Ulifungua mdomo wako hapa ukasema, mimi Felix Mzee, kuanzia leo nimekuacha wewe shetani na watu wako wote, na nimeamua kumtumikia. Kwa hivyo ni wewe ulisema, si. Wewe ndiye ulisema. Umeamua kuacha nani? So mimi siwezi nikasimama hapa kwa madhabahu niseme tuliacha shetani, tuliacha na nani? Mimi ndio niliacha. Najuaje uliacha wewe? Sio unaweza kuwa shetani rafiki yako? Maana wakati mali nyumba ya Mungu inaangushwa uko wapi?
Hapo.
Si umekaa chini hapo? Na sasa wewe na shetani tofauti ni gani?
Kuna
Na mimi nikisema nasema tuliacha shetani, na wewe unashindana na shetani?
shetani.
Bwana asifiwe sana. Mali maovu yote yanafanyika, uko wapi?
Hapo.
Lakini shetani tulifanya nini?
Tulimwacha.
Tulimwacha. Tulimwacha na nani?
Mimi ndio niliacha, maana mimi ndio najijua. Mimi ndio ninajijua. Mimi ndio najua nafsi yangu. Mimi ndio najua roho yangu. Praise the Lord. Si mambo yote ya kuonyesha na si mambo yote ya kujulisha watu.
Watu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Some things are better off kept to yourself. Mambo mengine we nimuka kuhutia muria emuka muhutie Waithera na and your sister. Mtakuja hapo mwanze kuhubiri, mimi nikae chini kwanza. Si nisio na mkikula, tutakosana nyinyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakuanga hivyo. Mimi naitwa Mwenda. Nasikia Waithera? Na huwa sipendi kuona mtu akiongea. Praise the Lord.
Amen.
Wakati ulipookoka, nia yako ilikuwa moja, ya kukaa karibu na Kristo siku zako zote, kwenda na Yesu mahali amekuwa na kukuandalia.
Zote.
Lakini njiani ndio huwa tunakutana na mambo kama vile ukijana alipotumwa kutoka Samaria alienda kwa Jeroboamu. Ukisoma mstari wa kwanza unaona vile alikuja akapiga kelele kwa madhabahu. Jeroboamu akakasirika, alipoambiwa ukweli akainua mkono atake kumgonga, mkono ukakwama juu, akajua kwamba kuna Mungu wapi. Kijana akamwambia mkono ukarudi, akaambiwa ingia ukule. Hapo ndiyo anaanza story.
Sorry.
Kwa hivyo watu wengi hawapoteangi wakienda, wanapoteleanga kwa njia.
Kwa
Wewe tangu uokoke uko bado kwa njia ama umepotea? Kwa sababu wengine watu watakufia hapa katikati. Kijana hakufa akienda, alikufa akirudi mahali alikuwa ametoka.
Akirudi.
Bwana asifiwe. Vitu zingine tukiongea zinaweza kutuletea shida sana. Zinaweza kutuletea shida. Kuna kitu kama Mungu amekwambia ufanye, unafaa ujifanyie. Bwana asifiwe. Hebu piga picha. Sasa Baba Kevin, uko na ngiri 5 kwa mfuko. Bwana akunene ndani yako. Conviction ya Mungu ingie ndani yako. Enda utoe pesa kwa madhabahu. Uambie Mama Kevin, nimeambiwa na Mungu nikatoa ngiri 5. Na unajua hamna pesa nyingine kwa nyumba. Hiyo nyumba inaweza kulalika hiyo siku. Baba Kevin ndio.
Kuna wesi lalika, wesi lalika.
Baba Kevin, hebu niangalie. Hiyo nyumba inaweza lalika?
No.
Kwa sababu gani?
Nimetoa swali. Nimejitoa.
Wewe ndio ulinenewa na Mungu. Ukaenda kuambia na mama anajua kuna shida ya pesa kwa nyumba gani?
Mama. Hiyo.
Hiyo. Na Mungu alikuwa anataka kujaribu ili afungue njia zingi.
Ingine.
Utakapoenda kusema mambo mingi inaharibikia wapi?
Kwa jina.
Ni example napeana. Hapa ndio Mungu anakuambia vitu zingine jiwekee. Unyamaze namna gani?
Nyamazie mdomo.
Mambo ikiharibika urudi kwa Mungu mwenye alikunenea umuulize swali.
Swali.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Genesis chapter number 22 mstari wake ni wa kwanza. Kiambiriria Genesis 22 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao wako pekee umpendaye Isaka, ukaenda zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoa sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Hapa tunaona mtu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alipata mtoto akiwa na miaka 90, bibi akiwa na miaka 86. Na tunapokuwa tukisoma maandiko theologically, unaona hawa watu walikuwa desperate na walikuwa wameamua watakaa namna gani hivyo.
Hivyo.
Sara alikuwa ameamua yeye atakaa maisha yake bila mtoto.
Bila mtoto.
Alikuwa amekubali. Mungu amekuja akamwambia nitakupatia mtoto. Sara akacheka. Si mnakumbuka huko nyuma?
Lakini sasa yule ule Mungu aliwaambia next year wakati kama huu mtakuwa mmebeba watoto. Hapa ndo tumesoma mambo yake. Akamwambia mchukue mwanao uende juu ya mlima wa Moria ukanitolee sadaka ya kuteketezwa katika mmoja wa mlima ambao nitakwambia. Moria ilikuwa range of mountains, ni milima mingi. Kama saa hii ukienda kuna Kenya kuna Aberdare Ranges. Aberdare Ranges na Mount Kenya Ranges iko na milima mingi sana. Ukitaka kujua milima ya Mount Kenya utembee upande wa Meru, Kirinyaga na Nyeri, utaonyeshwa milima mingi sana. Uambiwe ni part ya Mount Kenya, lakini siko huko kando. Asiyashikana na ile, but it is one range. Range mo. So Mungu akamwambia aende kwa milima. Au Biblia inasema ilitumia the mountains of Moria, kwa mlima ambao nitakuonyesha mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hebu piga hiyo picha. Inatoka. Mungu alimwambia nitakubariki na mtoto na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota wa angani. Na Mungu amemwambia chukua mtoto ukafanye nini?
Kamtoa sadaka.
Na hapa kwa nyumba ya Ibrahimu kulikuwa na bibi, si ndio? Si hata Isaka anaitwa Isaka. Huyu kijana anaitwaje? Isaka. Eh? Isaka mwenyewe si alikuwa?
Ndio.
Si kulikuwa na wafanyakazi? Lakini Mungu alinena na nani?
Ibrahimu pekee yake.
Akiwa na kumwambia ukatoe sababu kwa sababu ya wengine, alimwambia ukanitolee uka. That means aliongea na mtu mmoja peke yake.
Moja.
Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu, mstari wa 3, akaondoka alfajiri akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachana kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka alipoambiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakukataa, hakujulisha bibi yake. Biblia inasema ya kwamba aliondoka.
Aliondoka,
Hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba wakaondoka. Biblia inasema akaondoka.
akaondoka
Maana Mungu alikuwa na haja na nani?
na Ibrahimu peke yake.
Peke yake. Mungu hakuwa na haja na Isaka. Hakuwa na haja na vijana wawili. Si kuna vijana Ibrahimu alichukua.
Ndio.
Hakuwa na haja na punda, hakuwa na haja na kuni. Haja yake ilikuwa sadaka itolewe na Ibrahimu, na Ibrahimu mwenyewe.
Ibrahimu mwenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali kwa mbali. Meaning mahali Mungu alikuwa ameambia Ibrahimu akatolee sadaka si hapa. Umeona siku ya ngapi?
Tatu.
Kwa hivyo siku ya alipoondoka mapema, ile siku aliondoka mapema, alitembea siku ngapi? Ndiye akaona kwa umbali.
Kwa umbali.
Kwa hivyo hata hatujui kama alifika hiyo siku. Sometimes we are told sacrifice means you sacrifice yourself. Lazima ujitolee wewe mwenyewe. Unapoenda kumtolea Mungu, lazima ujitoe wewe mwenyewe. Kwa Ibrahimu hapa ameambiwa akatoe mtoto.
Kwanza
Ndiye huyo tunamwona siku tatu anatembea. Bwana asifiwe sana. Ili akafanya namna gani? Anatembea siku tatu akafanya nini kanisa?
akamtolea
Akatoa dhabihu kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Ni wangapi katika hii kanisa washatembea siku tatu wakiwa na nia purposely, naenda kutoa hii sadaka kwa sababu ya kazi ya Mungu? Alitoka na tumeambiwa alipaona kwa umbali. Unajua macho, si hata saa hii Bishop tukienda hapa Githurai tutaona Mount Kenya na tunaiona kwa umbali, lakini kutoka Githurai mpaka Mount Kenya tukienda miguu tutatembea siku zingine ngapi?
mingi
Karibu wiki moja tukifanya nini?
ndiyo
Meaning huyu mtumishi wa Mungu aitwaye Ibrahimu alikuwa amejitolea, maana alijua ni yeye.
alikuwa amejitolea.
Bwana asifiwe sana. Mtoto alikuwa wa nani? Na nani?
Na Sara.
Eh?
Na Sara
Wake.
Tunaona aliambiwa ndio waambie Sara utanitolea mtoto.
No.
Kuna mahali tumeona Ibrahimu akichukua Sara.
No.
Alichukua vijana wangapi?
Wawili.
Na Isa akaondoka.
Isaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu pigeni picha sasa uniambie. Kama Ibrahimu angejaribu kuambia Sara, nimeambiwa nikatoe mtoto sadaka, kungekuwaje?
Haingefanyika.
Yeah?
Haingefanyika.
Nataka mniambie kungekuwaje?
Mtoto angepigwa usiku.
Hata ile bishop, hata ile matusi Mungu angetukana. Ibrahimu angejua mpaka Sara, jina ya Sara ya Kikuyu. Angejua, wow, mwana wakwa ni Sara wako nyo, mwana wako. Angejua mpaka hiyo jina nyingine ya Kikuyu. Sasa mtoto angekuwa Ibrahimu tena, angekuwa nani? Wacha hivyo amejiandika kwa wiki hapo. Hebu enda ujaribu kugusa mahali utasikia utaulizwa mtoto wa nani? Ndio utajua mtoto si wako baba. Mpenda amani. Bishop simwambie. Eh?
Anasikia.
Anasikia? Simwambie kuna mahali anaweza gusa ndio ajue mtoto si wake.
Red card.
Eh? Eh?
Unaonyeshwa red card.
Unaona red card utajua kumbe mtoto hakuangi wangu, ako na mwenyewe. Tuko na watu ongeangi. Wagekuma. Eh? Si kuna mahali nafikanga mtoto anakuwa si wako. Eh? Anakuwa wa mwenyewe.
Mwenyewe.
Wa mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu hakumwambia bibi yake kwa sababu alijua ni shida gani inaweza tokea.
Okay.
Na maana yeye alimwamini Mungu. Alinyamazia mwenyewe.
Mwenyewe.
Maana Mungu si ndiye uliambia utanipatia mtoto? Eh. Mungu si ndiye umesema nichukue mtoto nikatoe sadaka? Eh. Mungu si ndiye uliniambia utanibariki na watoto wengi? Ibrahimu aliona kuendelea. Maybe katika akili yake aliona nitatoa huyu, Mungu anipatia wengine kama ni 12.
Na wawili.
Lakini bibi angefikiria hivyo. Lazima wewe ambaye uliitwa na Mungu, unapoenda kwa nyumba ya Mungu ujue ni wewe, si sisi. Unapoamua kumwimbia Mungu, unamwimbia ukijua ni wewe, sio si.
Sio sisi.
Unapoamua kufanya kazi ya Mungu, unajua ni wewe, sio sisi. Maana hakuna mtu alikuita Wanjiru, no kweria ukira uke. Ta? Si ni wewe ulijileta? Si wewe ndio unajua ulikuwa unakuja kufanya nini?
Ndio.
Sio ni wewe na wewe peke yako na Mungu wako.
Wangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukiendelea kusoma maandiko tutaona yale mambo ambayo Mungu alifanyia Ibrahimu baada ya kitu gani? Maana alijaribu roho yake. Ni wangapi tushajaribiwa na Mungu tukaanguka sababu ya mdomo peke yake? Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tumejaribiwa na Mungu na kitu kidogo tukaanguka sababu ya kuongea sana.
Sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine tumejaribiwa tukaanguka kwa sababu ya kujionyesha sana.
Sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu hakuna mtu senior na junior. We are all equal in the eyes of God. Maana ndiye alituumba. Na kwa Mungu sisi ni wana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nyumba yangu Mbrani hawezi akakuja akaniambia ni mtoto sana kuliko Prezo ama Zawadi. Mimi najua wote ni watoto wangu.
Bwana.
Na sisi kwa Mungu sisi ni akina nani?
Watoto.
Sisi ni wana wa nani?
Mungu.
Wa Mungu aliye hai. Na kwa Mungu hakuna junior na senior.
Ndogo.
Alituleta kila mtu akiwa na baraka zake. Lakini sisi wenyewe tunajipoteza. Tunakosa kutii neno lake, kila mtu anajifanyia yale mwenyewe anaona yanafaa. Kama Ibrahimu angejaribu kwenda kuuliza mawaidha, si kulikuwa na wafanyakazi? Si kulikuwa na watu wengi mahali kwingine? Angeenda waulize, na kweli Bishop huu ni Mungu aliongea na mimi kweli? Uniulize kwa nini? Majid aliniambia nikatoe mtoto. Unipatie mawaidha yako. Niende kwa yule anipatie mawaidha yake. Niende kwa yule anipatie mawaidha yake. At the end of the day tutasema ni nani? Si Mungu aliongea na wewe, ni shetani. Hiyo ilikuwa ndoto ya ugali. Bwana asifiwe sana. Na Mungu aliongea na ukiwa So sometimes you need to take action yourself.
Peke yako.
Ukisikia Mungu amekunenea bariki mtu, mbariki peke yako na unyama.
Unanyamaza.
Usiende kuuliza mawaidha. Kuna mtu nataka kubariki, sasa nini naweza mpatia? Unatuuliza tukusaidie na nini?
Sivyo ndivyo tulivyo, mtu wa Mungu. Sivyo ndivyo tulivyo. Mimi nataka kupeana kitu kanisani, nipeane nini? Sasa unatuuliza tukusaidie na nini sisi? Si wewe ndio ulinenewa upeane kitu kanisani? Si utoe hata kama ni hizo nguo umevaa upeane basi. Kama hizo ndio unaona zikiwa nzuri, si upeane hizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue ni wewe, usituulize mawaidha. Maana wengine wanataka kuuliza mawaidha ili waonekane wako sawa.
Wako sawa.
Wako sawa. Naye Mungu akiwa mbinguni anasema, oh, nilikubariki, nikakupea kila kitu. Umechukua Wababeli umewaonyesha. Ipo siku hivi vitu vyote vitapelekwa wapi? Babeli. Bwana asifiwe sana. Ipo siku. Biblia inasema kwamba utakapoamua kufanya jambo nzuri kwa mkono wa kulia, usitake mkono wa kushoto ufanye nini?
Ujue.
Unajua hiyo kitu wanajaribu kufikiria inakosa kuingiana. Huu mkono ni wa nani?
Wow.
Huu mkono ni wa nani?
Wow.
Sasa nikichukua hii kalamu niweke kwa hii mkono, si hii imejua tu imechukua. Eh? Si hii mkono ishajua. Lakini Mungu alikuwa anataka kutuambia namna gani?
Ume
Mambo singine ujiwekee
mwenyewe.
mwenyewe. Ujiwekee, ujue na ujue peke yako. Unataka kufanya kitu, nenda ufanye na unyama. Lakini siku hizi ndio unaona hata katika makanisa mengi wanaendanga wanapangwa laini. Wale wako na sadaka 10,000 wanapanga laini wapi? Wale wako na 5,000 au wengine mnaweza panga nyuma wapi? Sasa tumejenga nini kwa hiyo kanisa, Bishop? Kiburi. Maana wale wa 10,000 ndio wanakaanga wapi? Nao tunawaombea na mafuta. Hebu nipatie na mafuta yangu. Tukiwaguzisha mafuta, si ndio? Hao wengine Mungu bariki hawa. Ni picha gani tumejenga katikati ya wale na hawa? Tumejenga picha gani katikati?
Kiburi.
Wale ni Wababeli wamekuja Israeli ambao ni ya 10,000 na wameo. Ipo siku Mungu anasema hii kitu yote iko hapa itachukuliwa ipelekwe wapi?
Kule.
Kule. Bwana asifiwe sana. So tunapofanya vitu tujue ya kwamba ipo siku. Bwana asifiwe sana. Mungu akikupatia ukubwa mahali, hata kama ni kazini, fanya kazi ukijua kwamba ipo.
Siku.
Praise the Lord. Ipo.
Siku.
Kuna wakati niliona kijana wa Uhuru amekimbizwa sana na serikali, si ndio? Nani akaona Uhuru akilalamika karibu alie? Uhuru ambaye some years back alikuwa president, lakini sasa hivi analia, wachana na watoto wangu.
Pesa.
Lakini kuna wakati alikuwa ndiye alikuwa anasema kwa sababu ipo siku.
Asante.
Praise the Lord. Naweza kuwa saa hii niko sawa na ninajisikia ati hamwezi mkaniondoa mahali niko, mimi naona niko sawa.
Sawa.
Hao wengine wote ni like cockroaches kwangu. But Mungu anasema kuna siku, kuna vitu hufai uongee, unafaa ujiwekee. Kuna vitu unafaa ujue wewe mwenyewe, hata bibi asijue.
Mwenyewe.
Yule bibi ambaye ulala hapa afanye nini?
Ujue.
Wamama, kuna vitu unaona yule msichana vile unampenda, kuna vitu unafaa ujue nasikia wapi, hata kama nalala hapa sikae wapi, maana siku ile zitajulikana, asitaleta mambo mazuri. Praise the Lord. Wakati moja Bishop tukaletewa kesi moja, nikaona ilikuwa kesi ya ujinga sana. Mama akataka kuchunguza bwanake sana, eh? Yaani kila siku mama akikuja anamwambia, hii mimi kazini mkubwa wangu Alikuwa ananipenda, alikuwa ananiambia sijui nini. Unaona mama ndiye amekuja kuambia bwana. Na bwana alikuwa anajua. Haya, siku ile alikuja hii nikutana na wanaume wengine hapo, si alikuwa ananiambia. Si bwana ndiye aliambia bibi. Bibi ndiye aliambia.